Barabara, karibu kwa taarifa kamili mtazamaji. Mihadarati aina ya heroin yenye thamani ya shilingi bilioni 1.1 imepatikana kwenye meli ambayo ilinaswa na jeshi la wanamaji wa Kenya na kutiwa nanga katika bandari ya Mombasa wiki tatu zilizopita. Mihadarati hiyo yenye uzani wa kilo 341 ilipatikana kwenye mitungi ambayo inakotiwa maji na mafuta ya meli. Mwanahabari John Juma na taarifa zaidi.
Kwa majuma matatu yaliyopita, wapekuzi na wachunguzi wa mihadarati wamekuwa wakichunguza na kupekua meli hii iliyonaswa na wanajeshi wa Kenya katika Bahari Hindi ndani ya mipaka ya Kenya, ikiwa na zaidi ya tani 250 ya shehena iliyoshukiwa kuwa haramu. Na leo wametangaza kupata mihadarati zaidi aina ya heroin.
Tuko na kilo 341.7. Hiyo ndio kwa sasa tumeweza kupata, na tukichanganya na ile ya juzi packet ambayo tulikuwa tume na 2.67. Hii tunaweza ikadiria kama bilioni 1 hivi nukta 028.
Kadhalika walipata chembechembe za dawa hiyo ya kulevya kwenye lita 28,000 ya maji ndani ya meli na kwenye lita 1800 ya diseli, ishara kuwa huenda mihadarati zaidi ilimwagwa kwenye viowevu hivyo.
Dawa ilikuwa imekuwa concealed chini ya tangi ya diesel. Diesel kabisa ilikuwa iko chini huko. Kwa hivyo ni njia moja ya kuficha aina ya vitu kama hivi.
Tangu kukamatwa kwa meli hii, utata umezidi kuigubika. Kwanza, baharia mmoja raia wa Pakistan alifariki melini siku chache tu baada ya uchunguzi kuanzishwa. Chanzo cha kifo chake hakijabainika.
We are waiting also for the results from the pathologist to confirm actually the cause of death.
Kadhalika, stakabadhi hazikuonyesha imetoka wapi au ni milki ya taifa gani. Lakini duru zimetuarifu kuwa asili ya meli hii ni Iran na ilitia nanga kwanza Pakistan kabla ya kupitia Mogadishu na kukamatwa kwenye maji makuu ya Kenya. Washukiwa ambao ni raia wa Pakistan, Hindi na Iran waliwekwa chini ya ulinzi mkali wa polisi wachunguzi walipoendelea kukagua na kupima bidhaa hii haramu. Wiki jana polisi walipata takriban kilo 1 ya heroin ndani ya chombo hiki. Washukiwa tayari wamefunguliwa mashtaka kotini ya kuwa walanguzi wa mihadarati na sasa kesi yao itaongezewa uzito.
Tunaendelea na kutafuta kwenye hii meli kwa sababu hii meli ni kubwa na iko na sehemu nyingi ambazo tunaweza kushuku pengine zingeweza kutumika kuficha aina ya vitu kama hii dawa.
Labda ni kisa kimoja tu kinachodhihirisha jinsi ambavyo bidhaa halali na haramu, mfano mihadarati, inaweza kusafirishwa kupitia majini na hata kuingia katika taifa. Na sifa zikiendea wanajeshi wa Kenya wa maji walionasa meli hii baharini, changamoto inasalia kwa wadau husika kuzuia visa zaidi haramu visitokee. John Juma, KTN, katika bandari ya Mombasa.
Tukiwa bado tuko Mombasa, mtazamaji, familia ya mtoto wa umri wa miaka 4 aliyedaiwa kupigwa risasi mguuni eneo la Changamwe na polisi wakati wa mauaji ya mfanyabiashara wa Mombasa Mohamed Shahid Bata imetaka idara ya polisi kumlipa kijana huyo fidia. Mtoto huyo ambaye sasa amekatwa mguu anasimuliwa kupigwa risasi na polisi ambao wamekana madai hayo. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Ah, basi nyamaza. Yeye aona mamake.
Katika umri mdogo wa miaka 4, Ali huenda asifahamu kuwa maisha yake yote atasalia na ulemavu wa kuwa na mguu mmoja.
Anyamaza baba, nyamaza, anyamaza, nyamaza.
Anachofahamu hapa na kinachodhihirika ni maumivu anayohisi. Amekuwa akilia kwa muda mrefu tangu aletwe katika hospitali ya Bomu juzi usiku.
Mwenue, nikuenue. Mpakatishe.
Lakini cha mno zaidi ni fikra za aliyomfika usiku huo alipopigwa risasi eneo la Changamwe akiwa na mjombake. Risasi inayosemekana ilipigwa kimakosa na maafisa wa polisi waliofika kukabiliana na majambazi waliokuwa wamemshambulia mfanyabiashara marehemu Shahid Bat. Familia ya Ali imetaka polisi wamlipe kwa jeraha hilo. Wanadai kuwa ni maafisa wa polisi waliompiga risasi yeye na mjombake, licha ya polisi sasa kukana kuhusika.
Na mwenyewe mtoto atamka, polisi anipiga bunduki, na mwenzake pia yuwasema hivyo hivyo, polisi antupiga bunduki, anampiga Ali Damu za mwaika, anampiga na mjomba.
Na kushinikiza viongozi eneo la Mombasa kujitokeza na kutaka serikali kuwajibikia swala hilo.
We will definitely be raising these issues in parliament kwa sababu polisi wana claim ya kwa si wao, lakini unashindwa mtoto mdogo amewekwa in custody for so many hours, anaulizwa maswali gani ikiwa they had not suspected them and on what basis had they suspected them?
Kulingana na mjombake Ali, waliopiga risasi ni maafisa wa polisi waliowashuku kuwa washukiwa wa mauaji hayo.
Huyo mtoto wa miaka 4 pia alikuwa ni halifu na yeye. Sasa washamdhulumu mjukuu wangu. Sasa na mimi nataka nilipwe. Huyu mjukuu hali ni kama hii, ni mtoto wa miaka 4. Atakuwa na maisha gani namna hii?
Familia pia inadai kuwa polisi waliotesa na kuwazuilia na majeraha ya risasi kwa muda kabla ya kuachilia wafike hospitalini. Kisa hiki kinavyosimuliwa kinazidi kuonyesha hali ya utovu wa usalama sasa mjini Mombasa na pwani ya Kenya kwa jumla. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko, mtazamaji, bodi ya kuwachunguza na kuwachuja majaji na mahakimu nchini imetoa ripoti na mapendekezo yake mapema hii leo kuhusu utendakazi wa mahakama na majaji binafsi. Kwenye ripoti hiyo, majaji 41 walichunguzwa huku watatu wakipatikana na hatia za kutowawezesha kuendelea na huduma zao mahakamani. Ripota wetu Lofty Matambo anaarifu zaidi.
In terms of Section 23(1) of the Sixth Schedule and Sections 13, 18 and 21 of the Vetting of Judges and Magistrates Act,
Ripoti iliyotolewa hii leo na halmashauri ya kuwachunguza majaji, huku mwenyekiti Sharad Rao akitangaza kwamba uamuzi huo wa bodi ya majaji 10 hautaathirika kivyovyote na malalamishi ya waliopatikana na makosa kwenye mahakama ya rufaa. Kati ya majaji 41 waliopelelezwa, 38 walinusurika na kuruhusiwa kuendelea na kazi, huku watatu wakitajwa kutofaa kazini na hivyo kupendekezwa kupigwa kalamu na kuifanya idadi ya walioachishwa kazi kufikia 32 tangu miaka mitatu ya majukumu ya bodi hiyo. Watatu hao ni Sogomo Gathogo, Maisibu Innocent Toyo, Orenge Isaac Karasi.
the board unanimously determines that the Honorable Sogomo Gathogo is not suitable to continue serving as a magistrate. Honorable Maisiba Innocent Toyo. The board considered 6 complaints received against the magistrate.
Baadhi ya sehemu zilizomulikwa na majaji hao ni kupokea pesa kupitia njia ya M-Pesa bila kueleza zilikotoka, matumizi ya lugha ya matusi kazini, ulevi, kuiba pesa za umma kwa kupokea mishahara haramu na kadhalika. Changamoto inayoikumba bodi hii iliyoanza kazi tarehe 22 Machi mwaka 2011 ni vikwazo kuhusu siku inayopaswa kutekeleza majukumu yake, huku mahakama ya rufaa ikitoa uamuzi mnamo tarehe 11 Julai mwaka huu kwamba majaji wanaopaswa kuchunguzwa ni wale waliofanya makosa kabla ya tarehe 27 Agosti mwaka 2010, siku iliyozinduliwa katiba mpya.
Corruption cannot have a timeline. The board believes that it has a duty to all Kenyans to ensure that the person being certified as suitable is indeed suitable as at the date that certification is made.
Baadhi ya majaji 38 waliopatikana bila doa ni James Macharia Muriuki, Orwa Jacinta Atieno, Alois Peter Ndege, Benson Nyaga Ireri na wengine. Ni ripoti inayotarajiwa kurejesha imani ya Wakenya kwa mahakama zetu wakati kukiwa na hali ya hatihati kuhusu utendakazi wa majaji wetu. Tetesi za hivi majuzi zaidi zikiwa ni vuta nkuvute kati ya mahakama ya juu na ile ya rufaa, huku moja ikifanya uamuzi na nyingine kuubatili uamuzi huo bila misingi madhubuti. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, maafisa wa jeshi la KDF wameushambulia msitu wa Boni kwa kurusha mabomu ili kuwafurusha majangili wanaoaminika kuhusika na mauaji ya mara kwa mara hususan katika kaunti ya Lamu. Inaaminika kuwa majangili hao wamekuwa wakijificha katika msitu huo na kujitokeza nyakati za usiku na kutekeleza uvamizi sehemu za kaunti ya Lamu na hata Tana River. Mohamed Mahmud na taarifa zaidi.
Milio mikubwa ya makombora ya wanajeshi wa KDF ilisikika katika misitu ya Boni ambako mamia ya majangili wanaaminika kujificha. Ni operesheni iliyolazimisha wanajeshi kutumia ndege aina ya helikopta na vifaa maalum kuhakikisha kuwa majangili hao wameangamizwa. Haijabainika idadi kamili ya majangili hao, lakini kamishna wa kaunti ya Lamu Miiri Njenga amesema kuwa huenda kundi hilo lilihusika na mauaji ya takriban wananchi 87 katika maeneo ya Mpeketoni, Hindi, Pandanguo, Witu, Kibaoni na kituo cha polisi cha Gamba.
Tunawasaka popote walipo, hata kama ni hiyo Boni Forest, wamekuwa wakijidai kwamba wana nguvu nyingi sana za kijeshi, lakini tunaamini kwamba sisi kama serikali hakuna nguvu ambayo itaweza kutushinda, na kwa hivyo mahali tunakutana nao haijalishi ni nguvu gani wanatumia, na ndio mnasikia tukipambana nao huko. Kwa hivyo hiyo kazi tunaifanya na tutaifanya mpaka tuhakikishe kwamba tumewaangamiza wote.
Huku hofu bado ikitanda katika maeneo ambayo mashambulizi yalishuhudiwa katika wiki tatu zilizopita, wengi wa wakazi wametoroka makwao huku nyumba zikiachwa magofu. Gavana wa Lamu amewasihi wakazi kujitokeza kutoa habari muhimu kuhusu magaidi walio na njama ya kupanga mauaji.
Tafadhali usiogope kuja mbele. Ukiwa unaona shida kwenda kwa polisi, njoo kwa any elected leader, na sisi tutahakikisha ile habari imefika, na yule mtu aliyeleta habari hatasumbuliwa.
Katika mkutano wa dharura na viongozi wa Lamu, kamishna wa kaunti amewahakikishia kuwa hakuna yeyote atakayelengwa na maafisa wa usalama iwapo hatajihusisha na mauaji kama yalivyoshuhudiwa.
Ninawaomba watu wasikae wakieneza uvumi. Saa nyingine watu mpaka wanaeneza uvumi ambayo inazidi kutia hofu na wasiwasi kwa wananchi wetu wa Lamu.
Viongozi wengine waliohudhuria mkutano huo wa usalama ni naibu gavana Eric Mugo, seneta wa Lamu Abu Chiaba, mwakilishi wa kina mama Shakila Abdullah na mbunge wa Lamu Mashariki Athman Sharif. Muhammad Mahmud, KTN Leo.
Kutoka kaunti ya Lamu turejee hapa jijini Nairobi ambako muungano wa wanahabari KUJ leo ulizindua rasmi tovuti kwa ajili ya kuboresha huduma zake kwa wanahabari na watu wengineo. Kutokana na hatua hiyo basi, wanahabari sasa wanaweza kujisajili kupitia mtandao huu. Wananchi nao vilevile wameombwa kuwasilisha malalamishi yao ama kuwasiliana kupitia mtandao huu.
Digital migration will present myriad of opportunities and challenges to journalists. We hope KUJ will play a key role jointly with media houses in readying its members for this transition and revolution jointly with other stakeholders to make it a success for the entire industry.
Kwingineko, wito umetolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta kumwachisha kazi waziri wa leba Kazungu Kambi kwa madai ya utepetevu kazini. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli ametoa wito huo huku akimkashifu waziri Kambi kwa kutotekeleza majukumu yake inavyostahili.
Then you go before people, you say, we want to fight corruption, people must work hard, and this man is in charge of work. He is completely in charge and participates in the issues related to the world of work. As a man in charge, and he himself is not working. The Minister of Labor is a social ministry. It's a tripartite ministry. There is no way you cannot call yourself a minister if you are not reaching to employers and workers. If you are not impressing upon policies that can attract both direct and indirect investments.
Kila jamii hapa nchini Kenya mara nyingi huwa huhusishwa na vyakula ama chakula fulani. Jamii ya Wataita kwao chakula kitambulikanacho kwa jina la kimanga ndicho kinachowatambulisha, na kufikia sasa jamii hiyo basi inajivunia tamaduni hiyo. Mwanahabari Francis Mtalaki alipata fursa ya kuzuru kaunti ya Taita Taveta na kupata kuona jinsi chakula hicho kinavyoandaliwa.
Ndio karibu tuliopewa katika kijiji cha Mwangarana, kaunti ya Taita Taveta. Jamii ya Wataita huenda bado wanajivunia mila na tamaduni kadhaa, ikiwemo mapishi ya chakula cha kitamaduni kiitwacho kimanga.
Chakula ambacho hupikwa kwa kutumia mihogo na kunde na kwa wakati mmoja kutumia ndizi badala ya mihogo. Gladwell Mwangasu ni mmoja wa wazee wa kongwe ambao wanafahamu fika umuhimu wa chakula hiki na ananieleza taratibu za mapishi.
Osha, nikishaosha naweka kwa jiko, alafu nawekelea kwa ile mawe, natia maji, natia kunde zangu. Sasa nikuchochea moto sasa, songeza kuni sasa, songeza kuni mpaka nikiona nitaangalia kama imeanza kuiva kidogo.
Kwa muda wa saa moja hivi, kunde zilizoko katika chungu hiki zilikuwa tayari na kuchanganywa na mihogo iliyokuwa imepikwa. Kibarua cha kuzikoroga kwa pamoja kinaanza. Muda si muda mapishi yanakamilika, safari ya kukitia mdomoni inang'oa nanga, lakini zipo desturi ambazo wazee wa kale walipaswa kuzifuata.
Tayari sasa si kuita watoto wangu, songeni hapa karibu nimpatie chakula. Naanza mzee wangu anapatwa na yule mkubwa, hivyo hivyo mpaka niwamalizie, kila mtu apate yake, mimi ndio wa mwisho. Wakati mwingine unapakua inaisha, unabaki unakula makongoro ile ile ya kimanga sasa. Haya mao sana. Sheda sheda
Ndicho chakula kilichokuwa kinatumiwa na wazee wa kale kila wanapoenda mawindoni, kwani kinaweza kukaa zaidi ya wiki moja.
chagoka.
Vilevile walipokusanyika kulima au katika shughuli fulani, ilikuwa ni sharti kwa waliokusanyika kupikiwa chakula hiki kama ishara ya umoja.
Wiki nzima hakuna njaa mpaka warudi tena. Ah, chakula yangu imeisha leo, ile ulimpatia mama na mamake. Haya, naendelea hivyo, wazee watu walikuwa wanaenda hivyo.
Lakini mbona wakipende kiasi hichi?
Ni nzito kwa tumbo, tena inajenga mwili, iko na nguvu sana.
Na je, ipo tofauti yote kati ya kimanga cha zamani na kile kinachopikwa sasa?
Si wameanza kuitia mafuta ati inakarangwa, na kimanga haikarangwi. Inataka nini? Chumvi peke yake.
Ni tamaduni inayohusishwa na kuwaleta pamoja kwa kucheza nyimbo za kitamaduni na kujikumbusha mengi kama jamii. Nami nilipopata fursa ya kufanya hivyo, sikuwa na budi ili kufuata mkondo.
Haya.
Francis Mtalaki, KTN Leo.
Naam, basi lao hilo likipita jijini Berlin. Mtazamaji, hatimaye shirikisho la voliboli kwa wachezaji ambao hawajiwezi tawi la kaunti ya Nakuru wana kila sababu ya kutabasamu, hasa baada ya kikundi kimoja kutoka Uingereza kuwadhamini. Udhamini huo ni kuwajengea uwanja wao maalum. Kikundi hicho kutoka Uingereza kinawajumuisha wanafunzi kutoka jeshi la Uingereza na wameanza shughuli ya ujenzi katika sehemu ya uwanja wa Afraha. Kwa sasa wachezaji hao wanalazimika kushiriki mazoezi na mashindano katika eneo wazi bila chochote cha kujikinga kutokana na miale ya jua na mvua. Na mtazamaji, kufikia hapa basi sina la ziada. Asante sana tu kwa kutazama taarifa za KTN jioni ya leo. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba hapo kesho. Kwa heri.